Msemaji wa Simba Ahmed Ally anasema kwamba Pacome Zouzoua ni mali yao. Mimi nakwambia taarifa hizo zote mbili. Tamaa siku zote kwenye maisha yako itakuponza. Epuka tamaa.
Kwa nini Kizinga?
Nasema hivyo ninamaanisha Simba wana tamaa watoto. Tamaa itawaponza. Ukitamani vya mwenzio utauponza. Simba walimtamani Azizi, uongo? Simba walisema Aziz Ki ni mali ambayo iko huru. Mali ambayo iko huru, si ndio? Lakini ile mali iliyoshinda Aziz Ki bado akabaki kwetu. Simba sasa hivi wanamtamani Pacome Zouzoua. Ile bichi na uka kichwani, kwanza bleach yenyewe kuiweka kichwani bleach 300,000. Akienda saluni kuweka bleach 300,000, wewe huna. Sio umeelewa?
Tajiri si upo, tajiri Mo.
Tajiri yuko wapi? Nisikilize, tamaa yao ya kumtaka Pacome ilianzia kwa Azizi, utauponza. Kumtaka Pacome utauponza. Gamondi haondoki. Sababu Gamondi kitu pekee kinachowaponza Simba ni vile Gamondi, unajua Gamondi amefundishwa Kiswahili sasa hivi. Umeelewa? Gamondi anavyoimba ile nyimbo yake hakuna matata, mtoto kautaka, wanaumia sana. Mtoto mdogo umekuja juzi na kipara chako kimeng'aa mawese, unakuja kutusema sisi mtoto kautaka. Wameumia vibaya mno, wanatamani aondoke. Gamondi aondoki. Yule ndio tiba ya mpira wa Tanzania. Gamondi hawezi kutoka hapa. Anaenda wapi? Injinia yupo, JSM yupo. Gamondi hela anayo. Gamondi amepata ofa ngapi? Kuna timu kibao za Ulaya zimemtaka. Gamondi amekataa kwenda. Ameridhika na kula ugali dagaa hapa. Hiyo anakuwa mpaka dagaa mchele ujue. Dagaa mchele anakula, ule mwekee dagaa mchele kama Gamondi.
Nani Gamondi hapo?
Hiyo kashakuwa mbongo. Anakula dagaa mchele ukimwekea hapa, miogo kule, Coco Beach kule ndakula miogo. Safi, ameridhika na maisha ya kibongo. Tanzania tamu, asikwambie mtu. Mama kaijenga nchi hii sasa hivi imekuwa tamu. Hakuna mtu kutoka nje akija hapa atakubali kuondoka. Kama sio nchi hii kuwa tamu, Azizi kitu singekuwa naye sasa hizi. Mayele tu upuzi wake ile tamata.
Anasema akashuka kiwango Aziz Ki, watu wanasema.
Nani kasema yeye sikapigwa misumari? Mimi ndo nakwambia mdogo wangu.
Misumari tena.
Wote siku nakwambia hivi, angekuwepo Babaka, angekuwepo Dickson Job, angekuwepo wale wote na wajua yao Kwasi, Boka, mimi nakwambia ile mechi kwa ubaya uliofanywa na Azam na Simba na pamoja na Tabora tulikuwa tunakufa tu lazima.
Hata ukiwa popote.
Mimi nakwambia hivi, ule uwanja wa Azam tumeulipia hela mapema, lakini tumekuja kuruhusiwa kuingia mule. Bado kama dakika ngapi hivi za wachezaji za timu kuingia ndio tunaruhusiwa. Umeelewa? Fikiria uwanja ni wa kwetu sisi, unatuzuia walinzi kama 800 hivi wamekaa pale. Bana, sisi Dar es Salaam Young Africans tunamuonyesha kitambulisho hichi hapa, naruhusiwa kuingia, wanakataa. Maana yake nini? Kwa unashirikiana na Simba kutupa anguko. Hasa sisi tushaijua. Tunahama uwanja.
Nami wapi Kizinga?
Tunahama uwanja.
Wakati Simba Sports kwa MC pa.
Tunahama uwanja.
Nami wapi Kizinga?
Sisi ni watoto wa Mwinyi. Kwanza sasa hivi watoto wa Rais Mwinyi. Tunaondoka tunakwenda Zanzibar.
Sasa basi umefungiwa New Amaan Complex.
Tutakwenda hata kule uwanja wa Pangani, si wapi kule panaitwaje kule. Tutakwenda kucheza kule. Mimi nakwambia, Amani ufungwe, usifungwe, tutahama, hatuchezi Chamazi pale.
Yaani kuhama uwanja ndio suluhisho.
Ndio, sasa tunakuwa kwetu tunajitawala. Hey, wewe nikuulize kitu. Simba anacheza juzi hapo na KMC. Nani alikuwa mwenyeji?
Simba Sports.
Simba alikuwa mwenyeji. KMC walikuwa wapi?
KMC walikuwa ugenini.
Walikwenda Bagamoyo kuweka kambi. Kwenu hapo naenda kuweka kambi Bagamoyo. Kweli?
Sasa mujibu wa sheria.
Wakawachia Simba, fanyeni mnavyojua. Simba wanaonekana wanafagia fagia uwanja. Ushawahi kuona mtu anafagia uwanja pale kwenye pitch? Unaenda kufagia vitu gani? Ndio nakwambia hivyo. Ushahidi tunao. Wewe nifuate kwa muda wako. Takuonyesha ushahidi. Watu wanafanya usafi. Mzalamu yule Mzalamu na kitambi chake amevaa pensi ya umu, Mzalamu na yeboyebo anafanya usafi. Yaani amechukua rope ile, anafanya usafi. Wewe ushawahi kuona uwanja unapigwa deki? Mapema tu huo unasafishwa. Alafu kuwa anaimba ubaya ubwela, ubaya ubwela, ubaya ubwela. Unamwona Mzalamu yule na kitambi chake Mzalamu kama msemaji wa yule Buchuti wa Burundi yule anafanya hivi. Mimi nampigia simu Mzalamu naambia hongera kaka. Naona ubaya ubwela, akasema safari hii. Yaani akasema sawa, na tumeuona ubaya ubwela pale Chamazi. Kwa hiyo walichokifanya hapa KMC wameungana na watoto wa Tabora kukifanya kule Chamazi. Kwa hiyo tumeshawajua. Tumeshawajua. Na tuseme kitu kimoja.
Na huyu kuna mtu mmoja ni mkubwa sana kwenye nchi hii, ana ushawishi lakini anachafua mpira wa nchi hii.
Nani huyo?
Tumeahidi hatutavumilia vitendo hivi. Tumeiomba serikali, tumeomba bodi ya ligi pamoja na TFF kuhakikisha pamoja na media yake Jemedari Saidi. Tumetoa wiki moja kuomba radhi kwa kitendo alichokifanya cha kutoa chapisho la hovyo la kuandaa video kwenye chumba cha bwana mmoja. Tumeshamjua anafanya usafi wa nyumba yake, wakachukua machupa chupa kibao ya Jesimu Water wakaweka kwenye nyumba, wakachukua sindano katika hospitali ya Mwananyamala pale, wamechukua mabomba ya sindano wamekwenda kuweka.
Kizinga.
Tumesha taarifa zote tunazo, mabomba yametoka Mwananyamala hospitali, machupa ya maji wamechukua kwa Mangi Mlai, jamaa mmoja wa makumbusho Mlai anauza maji, wamechukua pale, wamekwenda kuweka mule ndani ili ionekane Yanga anatumia sindano kwa wachezaji. Unatuchafua. Pacome anatumia sindano. Kweli sisi tutumie sindano? Mbona tumefungwa kama tumetumia sindano? Sasa tumeomba serikali na vyombo vyote pamoja na Crown Media, Alikiba mwambie wampe onyo kali, aachane na Yanga, akae kwenye meza.
Anakusikia Jemedari Saidi saizi.
Jemedari Said akae kwenye media afanye uchambuzi wa mpira kama alivyokuwa bwana mdogo Hans Rafael. Chambua mpira, zungumza mpira. Chuki ya kunyimwa mamlaka na madaraka pale Yanga isikufanye ukasema Yanga vibaya. Tutakaa chini, nakwambia, akiendelea kufanya alichokifanya, tutakaa chini kufanya dua.
Kizinga. Nimekuwa hayo Kizinga.
Wallahi nakwambia, tulifanya dua ya kumwombea Ally Kamwe aepukane na husuda na fitina za mabwana.
Namfanyia dua Jemedari.
Sababu Ally Kamwe sasa na kilo 75. Lengo lao ni kumshusha awe na kilo 40. Arudi awe akonde kama Charles Ahoua. Lakini hata konda tunaandaa dua rasmi. Mimi nakwambia, mwambie Jemedari akiendelea kufanya kama alivyofanya, tutakaa chini tumuombe Mwenyezi Mungu. Jemedari ataokota makopo yule. Mimi nakwambia ataokota makopo.
Kizinga.
Achana na hii Yanga. Hii Yanga imesajili vizuri. Hii Yanga sisi tunafuata maelekezo ya viongozi wetu. Leo hii nakwambia akipiga simu hapa Ibrahim Samuel, Kizinga anataka wanachama 100. Nikianza kuzunguka mna daftari wanachama 100, na nakwambia sherehe kubwa inafanyika hapa. Atakuja engineer.
Mtu amtwala Jemedari.
Hata kama ni mtu wa Mtwara, ukifanya makosa siku zote, ukimwomba Mwenyezi Mungu dua anajibu. Mwenyezi Mungu anatuchafua sisi Jemedari, tumemkosea nini? Kumnyima kazi ndio tuchafue. Mwenyezi Mungu shusha bakora kwa mtu huyu, mja wako atamshushia bakora. Mimi nakwambia hasa ubaya ubora utamrudia na yeye. Sasa hivi kibao tumegeuza pap. Wale ubaya ubora waliofanya Simba, Azam pamoja na Tabora wote utawarudia. Sasa unarudi na kwa Jemedari. Hatutaki ulete chuki zako kukuchafua timu. Sisi tumeweka makopo yale, sindano zile. Unatutafuta laoni, si ndio? Endelea kulitafuta, utalipata.
Kwa kama unamtisha Jemedari Saidi.
Simtishi, namwambia acha fitina. Acha fitina. Umeelewa? Yule ni kiongozi na ni CEO wa timu ya JKT. Umeelewa? Yule ni mchambuzi mzuri, mmoja kati ya wachambuzi wakubwa tulionao nchini. Ni yeye. Akae achambue mpira. Dar es Salaam Africans wanafeli hapa, wamefanya hivi. Yanga wamefanya hivi, wamefanya hivi. Wewe ni mchambuzi, lakini sio wewe uwe wa kwanza kututengenezea skendo sisi. Madawa tumeyafanyaje? Mchezaji gani alichomwa sindano? Ukiambiwa utakuja kusema, acha. Usituchafue sisi bwana. Timu imejengwa hii, imetafutwa hii. Umeona? Mpaka kufikia hapa. Umeona?
Kwa unataka kusema mkikosa ubingwa mtafuta Jemedari Saidi?
Wote wa wivu, wivu. Wivu mama, wivu, wivu hao mabwana hao. Kuona Yanga haifungwi na mtu yoyote. Wivu makolo wote. Wivu, umeelewa? Kwa hiyo waache wivu.
Jemedari naye ana wivu.
Naye wivu. Fuatilia kwenye peji zake, kuna wakati huwa anaandika gongo wazi. Sisi Yanga gongo wazi. Na Twitter sisi gongo wazi. Unaonyesha wewe ni mchambuzi mwenye chuki. Angalia kuna mchambuzi mmoja anaitwa Geoffrey. Huyu ni Simba. Kuna mchambuzi mmoja anaitwa Maestro. Ashawahi kuwa kiongozi kwenye klabu ya Simba, lakini akikaa anazungumza mpira. Dar es Salaam wamefeli hapa. Simba amefeli hapa. Umeelewa bwana? Sasa wewe unakaa unaonyesha chuki zako. Mpaka lini? Utamaliza lini ugomvi na sisi? Unataka tusije hapo Crown? Tutaacha sisi. Tutamwambia Ali, ukitaka kufanya interview na Crown, kabla kufika kwenye jengo, waambie nikimkuta Jemedari siongei, naondoka. Mimi nakwambia kila mtu yoyote wa Yanga atakuwa aendi pale.
Kana muita Jemedari.
Wataenda mashabiki wa Tabora, watakwenda mashabiki wa Simba, watakwenda mashabiki wa Azam. Sisi hatutakwenda pale. Kama ataendelea kufanya haya anayofanya, mwambieni aache. Acha. Yanga inapofanya vizuri taifa linafurahi. Sio watu wachache. Leo hii sisi watu wa Yanga sisi tukipita tunaitwa sindano. Sisi makumbusho, mimi naitwa Kizinga sindano. Pacome sindano. Kweli? Hawa wakina Tongwa wameanza kutuita sisi wakina Yanga mishangazi. Kweli? Yanga mishangazi hawa kwa sababu wachache wapuzi wachache. Hatutakubaliana na hilo.
Kusema uongozi wa Yanga chukua hatua gani?
Uongozi wa Yanga tunauomba kupitia kwa Engineer Hersi, na anajua yote yanaendelea, na uongozi wote waandike barua ya kwenda kutoa onyo kali pale Crown Media kuhusu Jemedari, aache mchezo mara moja.
Kwa nani?
Yeye ndo alikuwa wa kwanza kusambaza video Yanga wamechukua kopo, sijui chupa chupa na sindano wameweka pale. Taarifa tunazo, njoo nitakuonyesha video nazo. Sindano zimetoka Mwananyamala hospitali, mabomba yale. Chupa za maji wamezitoa makumbusho kwa Mlai, si umeelewa? Chupa za maji nyingi hizo wakapeleka kwenye nyumba moja ipo huko, wakaweka wakachukua kivideo. Nyumba inaonekana ndo kwanza inafanyiwa usafi. Chamazi pale, sio Chamazi.
Sasa mazi Kizinga.
Eh?
Sasa mazi pale.
Sio Chamazi. Wewe mpaka kamera imepigwa mkanda hivi.
Wapi Kizinga?
Kamera imepigwa sote pap.
Wewe ni wapi Kizinga pale?
Kwamba sisi kamera ukienda kuiziba pap. Kwanza wewe unakwenda kuiziba inakuona. Kwa sababu imekaa kwenye engo ya pembe, unaendaje kuiziba pale? Kwa hiyo walitengeneza kitu wakaziba, afu ndo wakaanza kuchukua shooting. Umeelewa? Kwa michezo yote sisi tunayo. Kumbukeni tumeanza sisi kuzaliwa ndo mkafuata nyinyi, watoto wadogo. Kwa hiyo tayari tunashukuru mmetukumbusha mapema. Kwa hiyo ubaya utamrudia kila mmoja ambaye anataka kuifanyia hujuma Dar es Salaam Young Africans. Hii imesimama, hii imenyoka. Mimi nakwambia akija hapa mkurugenzi wa kusajili wanachama, akidondoka tu hapa, makumbusho yote anakuja kusajili. Wote. Uone jinsi tulivyokuwa na nguvu. Umeelewa? Mpaka Tongwa atapewa kadi ya wanachama. Mimi nakwambia, si mtu wa mpira yule. Anasema bwana mimi nipeni kadi ya wanachama Yanga. Mwambie njoo uandikwe hapa. Tongwa akampokea mzee Mpili hapa. Mzee Mpili na begi limejaa kadi za watu hapa. Umeelewa?
Ubingwa upo msimu huu?
Sana. Yanga hii unaifungaje?
Mbona mmefungwa Kizinga?
Tumefungwa kwa fitina.
Fitna Kizinga.
Fitina.
Fitna gani Kizinga?
Ameungana. Ameungana baba. Ameungana mama na mtoto, yani mtu na shoga yake pamoja na mtoto mdogo wa Tabora huyu. Hatujakubali. Sisi hatujafungwa kihalali, mimi nakwambia. Hatujafungwa kihalali. Wewe kiongozi wa Tabora unatuonyesha Kapteni Kizinga hizo anafanya nini hivi?
Sasa natabiri Kizinga. Mbona natabiriji mtano namfunga 2-1?
Sio kweli. Sisi hatujafungwa. Tabora anakuja na matokeo kabisa. Tabora. Wewe Tabora unifunge mimi.
Na asali na mpaka asali mkalambishwa.
Yanga. Yaani Tabora wewe Tabora ukamzidi hata nani yule Mjerumani anaitwa nani?
Augsburg.
Augsburg. Yaani wewe umzidi Augsburg. Tabora wewe. Uwe bora kuliko Augsburg. Augsburg kanipiga 2-1. Wewe unipige 3-0, 3-1. Toka zako hapa.
Kisina Mwagala anatamba sana msemaji wao wa Tabora United. Nimemlambisha Dar es Salaam Africans asali.
Sio kutamba tu. Paka msimamo wa ligi wameubandika kwenye gari. Gari wana gari yao sasa hivi inazunguka. Yanga 1 Tabora 3. Yanga 1 Tabora 3. Hujaona gari inatembea?
Nimeliona Kizinga.
Ndio sherehe yao hiyo. Mimi nakwambia imeisha. Sasa basi. Basi. Anguko litakalo kuja kuwakuta Simba. Utanifuata utasema Kizinga wewe umesema.
Anguko gani Kizinga?
Nakwambia hivi, anguko litakalo wakuta Simba.
Naambia leo anguko Kizinga.
Yanga hatujazoea sisi. Haya, ili tukio tulilopigwa juzi. Sasa hao waliozoea hayo matukio, mimi nakwambia wapo viongozi hapa watawi wa wekundu wa makumbusho. Umeelewa? Mpemba original yupo. Mpemba original wa wekundu wa makumbusho yupo na ni kiongozi. Tumesema ubaya ubora unawarudia. Unawarudia. Ukweli ndio huo.
Kizinga, Kizinga. Nakutaja mara tatu Kizinga. Anguko gani naofuata Simba?
Wao si wametutengenezea anguko? Sisi tunatengeneza mara mbili. Mimi nakwambia
So umefungwa kwa uwezo.
hakuna Tabora na uwezo gani wa kunifunga mimi?
Tabora
Si makosa, si makosa.
Tabora nifunge mimi?
Mbona ukubali Kizinga?
Mimi aliyokuwa ananifunga kihalali alikuwa ni Hefu tu.
Kihalali Hefu, sio Tabora.
Hefu ndio alikuwa ananifunga, naona kweli mtoto amenifunga.
Sio Tabora.
Sio Tabora, sio baba yao Kolo. Kolo huyu sijui nini nini, wote mimi nilikuwa nacharaza. Azam mimi alinifunga mechi iliyofuata iliyoisha. Azam nimempiga miguu minne, si ndio? Kwa Mkapa nimemfunga Azam chuma 4. Azam anashirikiana na Kolo. Bana, huyu mtu usimpe hata nafasi ya kuingia uwanjani wala hata kuangalia mazingira ya uwanja usimpe. Mimi Azam nalipia uwanja na uzio mbuzi kwenye gunia. Kweli Azam akuniuzia mimi mbuzi kwenye gunia?
Sasa uwanja mnakuwa mnautaka kwa
Uwanja nimeuziwa mimi, mimi sina mmiliki. Umeelewa? Kama nataka nianze mazoezi saa 6, nifanye mazoezi saa 6, kocha na mipango yake bana, wachezaji tunakwenda kufanya mazoezi saa fulani. Jamani, tunakwenda nyinyi watoto wetu kikosi B mkafanya 1 2 3. Uwanja si wa kwetu. Sasa kwa nini wanatupangia masharti? Wanakuja kutuachia bado dakika 10.
Wape neno la mwisho mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans.
Mashabiki wote wa Dar es Salaam Young Africans, popote ulipo, uliumizwa na yale matokeo. Yale matokeo yalikuwa ya mchongo. Nisikilize mimi kapteni naongea. Yale matokeo ya mchongo. Umeelewa? Yote mawili. Yote mawili yametengenezwa na watu hao. Mtu na shoga yake. Wote wawili. Yule ambaye akikutana mtu anaachia pap anapita. Toka lini Simba akafungwa na Azam? Wakikutana tu Azam anatashaka. Baba fungeni. Anafunga goli. Simba anashinda goli 2. Anafunga goli. Goli la pili alifunga nani? Ngoma. Ngoma anafunga goli la offside. Hashimu Ibwe anachekelea. Tumefunga kihalali. Kwa nini tuseme ni offside? Kwa hiyo ni mtu na shoga yake. Kwa hiyo ndugu zangu, ubaya ubora wanaogeuzia kwetu, sisi tunageuza kibao. Kuweni na msio na shaka, kuweni na amani. Hawa watu michezo yao tumeijua, watoto wadogo. Sisi tutawapiga hawa, tutawapiga wao na shoga zao wote, na sisi ndio mabingwa.
Yanga utaifungaje?
Kwa fitina.